Si mpya umetoka Mwanza juzi tu wewe?
Ndio mwalimu. Shikamoo mwalimu.
Pumbavu, sitaki shikamo yako. Unatoka wapi sasa hivi?
Na natoka nyumbani.
Kwa nini wanafunzi wa hii shule mna tatizo gani nyinyi? Eh? Basi bakini kwenu tujue moja, mpumbavu wewe. Wewe kila wakati nyumbani, nyumbani unafanya nini wewe mtoto wa kiume?
Mama alikuwa ameniambia niende nyumbani mara moja ananiita.
Wewe unaacha kusoma unaenda nyumbani. Kwenye hivi vichwa vyenu hivi kuna nini humu? Alafu kwa mama yako ndo amekuvaisha hii cheni kama mbwa wa kizungu. Si ndio? Eh?
Hapana mwalimu, nisamehe.
Unakuja shule na hivyo viatu, ile shule ya babako ile.
Viatu vyangu vimetoboka.
Unasemaje?
Viatu vyangu namaanisha vimeisha.
Wewe kijana wewe unajifanya una akili nyingi kuliko mimi. Nisikilize nikueleweshe. Mimi kabla kuwa mwalimu nilikuwa mwanafunzi kama wewe na nilikuwa mwanafunzi bora na timu masomo, ndio maana nimekuwa mwalimu. Sasa wewe kwa wewe upumbavu wako sidhani kama utapata hata D2 wewe. Mjinga kabisa wewe. Sasa kutokana na upumbavu ambao umefanya na kuchapa fimbo 21.
Nisamehe mwalimu, nisamehe.
Kukusamehe kabisa bure bure siwezi. Nitakuchapa fimbo mbili ila nitakupa kazi uifanye. Hiyo kazi ukiifanya vizuri tutakuwa marafiki. Sasa nisikilize. Nataka nikupe kazi. Hao wapumbavu wapumbavu wote wanaotega shule uwafuatilie, unitajie kijiwe kimoja baada ya chingine. Tumesikilizana? Kimoja baada Njoo.
Ya kingine. Ai, kinauma hicho kimeingia.
Imeingia wapi?
Ah, kwenye kalio.
Nakupa kazi gani?
Nikwambie wanapopatikana wenzangu.
Hiyo kazi nataka ianze hii leo. Ole wako leo hii ipite bila kunitajia kijiwe hata kimoja. Nitakuonyesha wewe. Sawa? Na usimwambie mtu. Pumbavu. Darasani. Jinga mkubwa wewe.